Hafla hii iliyoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Nairobi ilihudhuriwa na wageni mashuhuri akiwemo Waziri wa Utalii na Wanyamapori wa Kenya Penina Malonza, Waziri wa Utalii na Utamaduni wa China Hu Heping, Katibu katika Wizara ya Elimu, Idara ya Elimu ya Msingi Paul Kibet, miongoni mwa wengine. Mgeni rasmi Waziri Malonza alisifu hatua hii ya kutafsiri kitabu cha Rais Xi kwa lugha ya Kiswahili na kuitaja kuwa jukwaa la kuifanya Kenya kupata nguvu na hekima.
In our relentless pursuit
Katika safari yetu isiyo na kikomo kwenye mambo yanayotuleta pamoja, Kenya na China zimekuwa zikikumbatia tamaduni nyingi kutoka pande zote mbili. Tamaduni hizi zinawapa nguvu watu wetu na kuimarisha udugu na utamaduni.
Akihutubia kwa niaba ya Waziri wa Elimu wa Kenya, Katibu katika Idara ya Elimu ya Msingi Paul Kibet alisema Kenya inaweza kuiga mambo mengi kutoka kwa China, namna ya kuinua kiwango cha elimu na haswa mtaala mpya wa CBC.
Our country can easily borrow from the programs undertaken, including how People's Republic of China has been able to achieve better and fairer education for millions of its citizens.
Nchi yetu inaweza ikaiga programu nyingi kutoka kwa China. Kwa mfano, jinsi serikali ya watu wa China imeweza kuboresha kiwango chake cha elimu kwa mamilioni ya raia wake. Kuna mafunzo mengi tunaweza kujifunza kutoka kwa kitabu cha Rais Xi Jinping.
There are many lessons to be learned from President Xi and his writings, and we look forward to learning and interacting more often.
Tunatazamia kujifunza na kutangamana mara kwa mara.
Balozi wa China nchini Kenya Zhao Pingjian alisisitiza umuhimu na nguvu ya lugha katika mawasiliano. Aliongeza kuwa China inahitaji kujua mengi kuhusu dunia kama dunia inavyozidi kujua mengi kuhusu China.
The four volumes of Xi Jinping, The Governance of China, have opened a window for the international community to better understand China.
Juzuu nne za Xi Jinping zimefungua dirisha kwa jamii za kimataifa kuelewa China zaidi. Usomaji wa nakala ya kitabu hiki cha utawala wa China kilichochapishwa kwa lugha ya Kiswahili nchini Kenya na kwingineko kitawafanya watu kuelewa zaidi na kuona vyema jinsi China inavyojiendesha.
With Utawala wa China, the Swahili edition of Xi Jinping, The Governance of China, the readership in Kenya and beyond will surely see clearer and see more through that window.
Kwa niaba ya ubalozi wa China nchini Kenya hapa Nairobi, napongeza idara ya uchapishaji ya KLB na washirika wengine kwa uzinduzi wa juzuu la kitabu hiki.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Sera za Afrika, Profesa Peter Kagwanja, ambaye pia alikuwa mmoja wa wageni waalikwa, alisema kitabu hiki kitawafaa sio tu wananchi bali pia viongozi wa nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili.
Afrika Mashariki sio wote wanazungumza Kizungu ama wanaweza kusoma maneno kubwa kubwa ambayo yako kwa lugha ya Kizungu. Sasa hii imekuja kwa lugha ya mwananchi, na kama unavyojua kuna nchi 14 ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili. Kunao watu milioni 200 ambao pia wanaongea Kiswahili, na Kiswahili inazungumziwa na wale wenye vyama vya ukombozi huko Afrika Kusini, Namibia, Zambia, huko kote Mozambiki, na pia inazungumziwa na wakimbizi wale tunaita refugees ambao wametoka Somalia, wametoka Ethiopia, wametoka nchi zingine. Kwa hivyo Kiswahili ikawa ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana, na kwa hivyo ndio lugha ya usoni wa Afrika, ndio lugha ambayo kwa Afrika itakuwa lugha ya mlengo wa mbele zaidi. Imeshinda Kiarabu. Sasa tunasema African Union ni lugha ya kuzungumziwa huko. Ukienda uzungumze kwa African Union kwa Kiswahili uko sawa na utaingia kwa ratiba. Kama unataka kujifunza hii Kiswahili unaweza jifunza hapa Afrika ama uende universities za ng'ambo, hasa Amerikani. Utakuta Kiswahili inafunzwa kama lugha zingine zote. Na kutaka sasa, umeshajua ya kwamba United Nations, UNESCO imeifanya lugha ya mbele sana kati ya lugha 10 ambazo zinazungumziwa ulimwenguni, Kiswahili iko mbele. Kwa hivyo tunainuka pamoja na Kiswahili, na hichi kitabu kinatuambia hata Wachina 1.4 million people, bilioni 1.45 wao wataanza kuheshimu Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana kuzindua hiki kitabu hapa University ya Nairobi.